Mustakabali wa Chama, kwa sababu unazo bwana, mambo yamekaaje? Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, tunaye bado ligi kuu ama bado Msimbazi pale, ama mipango imekaaje mpaka sasa?
Mimi nadhani Chama tabaki ligi kuu
Chama atabaki ligi kuu.
hata kama atahama Simba, lakini
Umeweka hata kama atahama, kwa hiyo kuna uwezekano.
possibility kubwa ni kubaki ligi kuu. Simba wapo kwenye position kwamba walitoa ofa kwa Chama ambaye anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu.
Okay.
Wao wana Simba wanaangalia performance ya Chama, lakini pia wametazama umri. Simba wanaamini Chama anashuka kutokana pia na age jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo ofa walioiweka mezani kwa Chama wamezingatia performance yake, lakini pia umri wake. Kwa hiyo wao wameweka ofa kulingana na kila anachokitoa, lakini Chama na demand zaidi, na wakati Simba wanaamini wanaweza wakatumia hiyo pesa kumchukua mchezaji mwingine ambaye atakuja kuitumikia timu kwa muda mrefu na kwa quality kubwa. Kwa hiyo ofa ya Simba kwa Chama ipo, lakini ni ndogo kulinganisha na kile ambacho Chama anafanyaje anakihitaji. Na position ya Simba sio kuongeza ofa kwa Chama, ndio ofa waliokubaliana kwamba hii kama Chama atashindwa kuichukua basi itabidi tuangalie sehemu nyingine.
Kwa hiyo ndo mwisho wao, hiyo ndo ofa yao ya mwisho.
Ndo taarifa ambazo niko nazo kutoka Simba, lakini Chama pia ana ofa kutoka sehemu nyingine.
Okay. Sehemu nyingine hapa hapa Tanzania, sio?
And I think Chama anaweza akaswitch.
Akavua jezi nyekundu, akavaa jezi ya rangi. Malizia basi.
Kuu na akabaki hapa hapa Kariakoo.
Akabaki ligi kuu.
Sawa.
Na atabaki Kariakoo.
Akabaki.
Akabaki Kariakoo pale pale.
Possibility ni kubwa.
Kariakoo kuna timu mbili pale ambazo zipo ligi kuu. Kwa akavua nyekundu na nyeupe, akavaa kijani na njano.
Kwani
Uwezekano huo upo.
upo ndio.
Okay.
Ndo update za mwisho nilizokuwa nazo baina ya Chama na Simba.
Hizo ndo za mwisho ulizokuwa nazo.
Yeah.
Utaendelea kutuhabarisha kulingana na muda utakavyozidi kusogea, lakini mustakabali wa mwamba wa Lusaka yupo mguu nje mguu ndani pale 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 Msimbazi.
Mguu ndani.
Lolote linaweza kutokea, lakini uwezekano mkubwa yeye kusalia ligi kuu upo, ila aidha abaki pale pale ama aende kwa majirani.
Yeah, mkubwa sana.
Amewagomea kusaini, na hawasemi kwamba Azizi Mtoni kwa Azizi Ali amegoma kusaini mkataba, na kama amegoma kusaini mkataba, tafsiri yake anataka malisho mema.
Hans, vipi bwana kuhusiana na Aziz Ki? Mbona kama kuna kelele nyingi, kelele ambazo hazina kelele. Unajua kuna kelele ambazo zinasikika, alafu kuna kelele ambazo hazina kelele, watu wanong'ona tu.
Alafu zile za chini chini zile.
Aziz Ki, Aziz Ki. Kasaini hajasaini?
Kwa sababu tupo kwa ajili ya umma na muda wa transfer umefika.
Ndio.
Wakala wa Azizi Zambro alikuwa nchini siku chache zilizopita, lakini pia mamake na Azizi naye alikuwa nchini. Hizi ni update new kabisa hichi ambacho nazungumza.
Exclusive hiyo.
Ni uhakika kabisa hichi ninachozungumza. Mazungumzo ya mkataba mpya yaliendelea, yalifanyika, na Azizi kama mchezaji yuko willing kubaki Yanga, lakini niseme ukweli, ukweli wa Mungu, Azizi bado hajasaini mkataba mpya na Yanga.
Aziz Ki, Aziz Ufunguo bado hajasaini mkataba na Yanga.
Yeah, bado hajasaini mkataba mpya na Yanga, lakini yuko willing kuendelea kubaki Tanzania kwa sababu anaipenda vizuri ardhi ya Tanzania, anawapenda mashabiki wa Yanga na kila kitu. Lakini uhalisia ni kwamba Azizi bado hajasaini mkataba mpya na Yanga, na kuna ofa ambazo nimetajiwa, zipo ofa tatu kubwa. Azizi Ana ofa kubwa kutoka Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini.
Ya kwanza hiyo.
Azizi ana ofa kutoka Mamelodi Sundowns, lakini pia Zamalek nao wameulizia uwezekano kumpata Azizi.
Ya pili, Ya tatu.
Yeah.
Kwa hiyo ofa tatu kutoka nje ya Tanzania.
Yeah. Sasa ina maana kwa nilichokipata ni kwamba wao pia viongozi wangetamani kuona Azizi anaendelea kubaki. Ina maana uongozi wa Azizi. Lakini sometimes unajua kuna watu wanamwaga pesa. Kuna watu wanamwaga pesa. Kwa hiyo unaweza kuwa unaitaka sehemu lakini kuna pesa nyingine imefanyaje? Imewekwa ni kubwa sana. Lakini mazungumzo bado yanaendelea baina ya Yanga na Azizi, lakini so far
Kwa hivyo ofa zilizotolewa ni ofa za nje. Hapa ndani hakuna ofa.
hapa ndani hamna ofa.
Hapa ni maneno tu.
Ni maneno, yani 100% ni maneno.
Okay.
Ni ofa tatu tu.